Naona masharubu yale yameshasimama tayari kwa mapambano.
Simba wakasema Simba wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Ni yote yatatokea. Na kingine mimi nachoona hizi, anasema wakishinda watapata milioni 100, wakisare milioni 50, wakifungwa watashukuriwa tu, asanteni.
Eh?
Ndio unaona kusema hivyo.
Zimewekwa na viongozi wa Mashujaa au wadau.
Sasa hii sasa hatujapata uhakika wa wadau, lakini watakuwa wadau, sio viongozi wa Mashujaa, ni wadau tu ambao hii ndio ina mimi binafsi mtazamo wangu, hii inakuwa kama inafanya mechi kuwa ngumu kwa upande wao.
Eh. Mm.
Unajua Simba na Yanga kwa timu hizi za middle table team, kuwafunga Simba na Yanga ni kuwanyatia kimya kimya.
Yani Simba na Yanga hawafungwi kwa kelele.
Mm. Mkianza makelele usifukuze mwizi kwa kelele.
Yaani wao mchezo unaona wanashtukia. Angalia mfano Yanga alifungwa na Tabora.
Tabora. Mm.
Ukiachana na Azam, Azam wao ni wakubwa.
Alafu ni wakubwa kidogo. Mm.
Angalia Simba alivyo draw na wale nani wale
Fountain Gate.
Fountain Gate, yeah.
Fountain Gate. Hawakupiga kelele wale. Kimya kimya. Wamekwenda mechi imekuwa ngumu uwanjani, mwisho wa siku wamepata alama moja.
Mm.
Lakini wangesema kama zile Tabora, sasa wanasema wanaweka milioni 50. Wake nini wamekula chuma ngapi pale?
Tatu, tatu safi.
Chuma tatu.
Mm.
Yanga wamecheza na Tabora hii, hata Simba nao na Tabora. So mkuu wa mkoa alisema kwamba kushinda sio unapata milioni 50.
Mm.
Wamekula chuma ngapi? Kwa hiyo ukiweka hivyo nenda kimya kimya ndio unaweza ukapata angalau matokeo yaliyo salama kwa upande wako.
Yeah.
Lakini hizi ahadi ya nini na wao pia unawastua, wanakuwa makini kwa kila idara. Wanakwenda kwa sababu ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwa timu, Simba wapo mbali, Yanga wapo mbali, ukikompea timu nyingi sana za ligi kuu.
Sahihi, sahihi.
Sema mi naamini kwenye hizi timu michezo yote huwa ina bonus, kwamba mkishinda hivi, mkishinda hivi.
Yeah.
Mm.
Sijui labda kwa sababu ndio mechi kubwa za kinchi, timu kubwa inakuwa na mayowe mengi tena huku, lakini ingekuwa ile ndani tu kwamba kuna hela hivi.
Ni ule ukubwa. Mm.
Kama ni Tabora walivyofunga Yanga, wamepewa milioni 50, sio milioni 20 baada ya kufunga Yanga, lakini kabla hawakusema. Walipofunga baada, asante, mmefanya kazi bora, ili hapa ika.
Yani ingekuwa hivyo, lakini ndo riziki tena.
Au wenyewe wangeweka tu ni kwa mfano ligi inapoanza michezo sipo 30, 16, 15 nyumbani, 15 ugenini. Mkishinda mechi za nyumbani bonus yake hii hapa, mkishinda mechi za ugenini bonus yake kiasi fulani.
Mara nyingi timu nyingi zina utaratibu huo.
Yes. Na katika hizo kuna game kubwa, Yanga, Simba, Azam. Mkishinda mechi na Yanga bonus yake mkisare hivi popote pale. Mkishinda mechi ya Simba hivi, mkishinda mechi ya Azam hivi. Yaani hiyo ipo given. Lakini sio mechi kama hivi, mazingira kama haya, wadau wanakuja, wanashinikiza milioni 100 hii hapa. Unajua?
Shida ni nini? Yaani wale wadau wanakuja wanazitaka hizi mechi wakiwa wanaona wao kuna kunufaika.
Yeah. Aha.
Yaani unakuta mechi ya leo si Mashujaa na Simba, unakuta huyo mdau yeye ni upande wa Yanga.
Na Simba Sports, yeah. Aha. Yeah.
Kwa hiyo anaamini Mashujaa ikiweza kumzuia Simba yeye atakuwa atanufaika.
Nufaika kama Yanga, yeah.
Alikadhalika kwenye mechi ya Yanga na timu nyingine anaweza katokea mdau wa Simba yeye ndo akatoa bonus ili kuongezea morali ili wawazuie, kwa sababu wao pia watanufaika.
Mzigo kwa hii timu tofauti na Simba. Mm.
Kwa hiyo unakuta ni hivyo, sio kwamba hela ambayo inatoka ndani kwenye bajeti yetu tunaweka hivyo. Unakuta ni wadau wao wanakuja ndio ambao wanaongeza wakati mwingine pressure kubwa kwa wachezaji, lakini ni ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JK.
Na wadau watakufanya.